Thomas Kipingili ni mkurugenzi wa shirika la SOS Children's Village Tanzania, na tumekuwa hapa Iringa tukifuatana na ugeni kutoka SOS Children's Village Finland ambao ni wafadhili wetu kwa mradi wa Iringa. Na kwa kweli tunapenda kutoa shukurani zetu kwa serikali ambayo ni kama mdau mkubwa kabisa katika utekelezaji wa shughuli zetu.
My name is Mari Ahlström and I am CEO in SOS Children's Village Finland. We have been visiting SOS Children's Village Tanzania here this week in Iringa and Mafinga. And I'm very impressed the work they are doing here for the adolescents, mothers with their children.
Okay, hello. My name is Ana Aguilera. I work as a head of international programs at SOS Finland, and we have been visiting Iringa this week. We have very strong partnership with SOS Tanzania. We have been working together 9 years. Next year is our 10th anniversary, and we will continue our joint efforts to improve the situation of adolescent mothers and their children, and also bring awareness on sexual and reproductive health issues for young people.
And my name is Ida Otieno, also from SOS Children's Villages Finland, where I work as a project planner. And I'm very happy to be here in Iringa and very impressed on seeing all the achievements we've done so far and all the results and the good work that SOS Tanzania is doing with all the stakeholders here and all the partners. So just keep up the good work and thank you so much.
Nashukuru ofisi ya rasi wa Iringa kwa mapokezi mazuri yetu pamoja na ugeni, lakini pia kwa ofisi yake ambavyo wametupatia watendaji katika idara mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi kuzunguka pamoja na wageni kwenda katika halmashauri ya Kilolo. Tunashukuru mkurugenzi wa Kilolo, tunashukuru pia mkurugenzi wa Mafinga, tunashukuru wadau na mashirika mbalimbali ambayo tunafanya nao kazi kama Ibo Italia. Tunashukuru chuo chetu cha maendeleo ya jamii cha Rumbenga. Tunashukuru pia watendaji wa mitaa na vijiji ambao tumekutana nao katika safari hii. Lakini pia tunashukuru kwa walengo wetu wa mradi ambao wamefurahi kuwa sehemu ya mradi na wameona mafanikio makubwa kutokana na ufadhili wa shughuli zetu ambazo tunazifanya.
Kwa hiyo SOS tangu mwaka 2016 wamekuwa wakinitumia mimi kama mwezeshaji wa kitaifa kwa ajili ya kuwajengea uwezo vijana hususan waliopo mashuleni na wale ambao wapo nje ya shule. Lakini afya ya uzazi ni neno tu la ujumla ambalo limebeba, lakini kikubwa tunachokifanya ni stadi za maisha.
Kwa majina naitwa Godini Sospita Luhaga, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Mnyigumba Sekondari. Lakini pia mwelimishaji rika wa klabu ya ASRH, Adolescent Sexual Reproductive Health, kwa hapa Mnyigumba Sekondari. Lakini pia nimepata mafunzo shirika la SOS kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Lakini pia elimu hiyo kutoka kwenye hizo semina nimesaidia wanafunzi wenzangu, na mimi yale niliyofundishwa nimeweza kuwafundisha wanafunzi wenzangu kuhusu elimu ya afya na magonjwa ya ngono, VVU na ukimwi, njia yanavyosambazwa, lakini pia na njia ya kujikinga.
Kwa majina naitwa Martha Kilatu, nina umri wa miaka 14, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Changarawe. Mimi hapa ni mwanachama wa klabu ya afya uzazi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Maureen George Mfilinge, ni mwalimu mlezi wa klabu ya afya katika shule ya sekondari Mnyigumba. Hii klabu ilianzishwa na sisi wenyewe baada ya kupata mafunzo ya afya kutoka shirika la SOS, ndo tulianzisha hii klabu.
Kwa sasa tunatekeleza mradi ambao ni wa kuwasaidia adolescent mothers, wale mabinti ambao walipata ujauzito katika umri mdogo. Tunawasaidia in terms ya kwenye masuala ya kiuchumi, wanapewa stadi za maisha.
Kwa majina naitwa Enelia Kikoti, Nilipomaliza kidato cha nne ndo nilipata ujauzito, mazingira yangu yalikuwa magumu. Nilipokutana na SOS ndo akanisaidia kuniwezesha mtaji wa saluni. Kipato changu cha sasa kwa siku ni maximum 15,000, ambayo ndo hiyo naitumia kwa ajili ya matumizi madogo madogo nyumbani, nyingine ndo nawekeza, nyingine kwa ajili ya vifaa. Idadi ya wategemezi wangu nyumbani ni watano, ambao ni wazazi wangu wawili, mtoto wangu pamoja na wadogo zangu wawili.
Nimepata elimu ya afya ya uzazi.
She has equally benefited from SOS support through sexual reproductive health training.
Nilipata mimba nikiwa nyumbani kwa wazazi, nilikuwa sielewi chochote.
Initially, she got her first pregnancy when she was unaware of what was happening with her. So she was,
Nilipopata elimu ile nimejifunza vitu vingi.
after getting this training on family planning, she has learned a lot and she takes very good care of herself now. Yeah.
Pia nimejifunza elimu ya ujasiriamali.
She has also learned about entrepreneurship.
Hii program mimi nimeichukulia vizuri sana, nimeipokea kwa mikono miwili kwa sababu imenitoa kwenye hatua ambayo nilikuwa niko chini sana, sijui chochote, lakini mpaka sasa hivi nimejua vingi kupitia hii program. Kwanza nilikuwa sijui hata kusukuma ringi lile la cherehani, ila sasa nasukuma, natunga uzi, nafunga sindano hadi nimefikia kukata na kushona kabisa nguo.
Kupitia SOS sisi kama jeshi la polisi, hasa ofisi ya dawati, walifanikiwa kutukarabatia ofisi ambazo sisi tunaita madawati ya jinsia ya kata. Katika halmashauri ya mji Mafinga tunao mawili, Isalavanu na Bumilayinga, na katika halmashauri ya wilaya Mufindi tunao matano. Kwa hiyo jumla wametujengea madawati 7, japokuwa mheshimiwa, kwa sasa tuko kwenye prosesi nao ya kutuongezea madawati hasa zile kata korofi.
Kwa jina naitwa Paola Ghezzi, ni mkurugenzi wa shirika la Ibo Italia. Mwaka jana tumewakaribisha pia SOS Children kujiunga na sisi pia hapa mkoani Iringa kwa ajili ya kuboresha maisha ya watoto na watu wenye ulemavu. Tupo tayari kushirikiana nao na kuwapa ujuzi na kuwafundisha namna ya kufanya kazi na watu wenye ulemavu hapa mkoani.
Ambayo sio wamefanya kazi kubwa kabisa na yenye matokeo makubwa katika mkoa wa Iringa. Kwa hiyo ujio wao sisi kuja kujiunga na wenzao kwenye eneo la watu wenye ulemavu, kwangu mimi ni faraja kubwa sana.
Kwetu sisi SOS ni muhimu, kwetu sisi wanatusaidia kupunguza matukio ambayo ya violence kama tulivyokuwa tunasema, tunategemea kuendana na kushirikiana, basi kumekuwa na upungufu na watu elimu wameipata kiurahisi na wataendelea kupata elimu, lakini pia hayo matukio yamepungua kwa ujumla.
Yeah. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukurani sana za dhati kutoka kwa wenzetu wafadhili wetu kutoka ofisi za SOS Children's Village Finland kwa sapoti hii, na tunaomba pia wadau tuendelee kushirikiana katika utekelezaji wa mradi na miradi mingine yote ambayo tunafanya katika eneo hili la Iringa. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.